Amina.
Kwa jina naitwa Alifidi Mgweno, mimi natokea hapo Dar es Salaam.
Amina.
Kwanza cha kwanza namshukuru Mungu, niliingia mahali hapa nilikuwa nakasumbuliwa na malaria.
Ndio.
Lakini toka nilipoingia mahali hapa Mungu akaniponya na dozi ipo kwenye begi mpaka leo imetulia. Mimi niko mzima kabisa.
Ndio.
Cha pili, kwa kweli mimi nataka niseme mimi wakati tunafanya huduma mimi nilikuwa kama mchungaji msaidizi. Sasa mchungaji wangu siwezi kutaja jina, ila kuna vitu ambavyo tulikuwa tunafanya ambapo viko kinyume kabisa. Unakuta usiku tulikuwa tunatembea tunauteka mji, tunatembea pekua, tunazunguka mji ili yani kuteka mji ule. Sasa nilipoingia mahali hapa kwa kweli nikakutana na vitu ambavyo viko tofauti kabisa. Cha kwanza toba. Kwa hiyo nikasema kumbe tunafanya vitu vingine ambavyo viko kinyume. Sasa nilipofika mahali hapa kwa kweli namshukuru Mungu, nikaingia kwenye toba ya kweli, nikaona kabisa Mungu amenitakasa vitu ambavyo nilikuwa navifanya.
Ndio.
Pia namshukuru Mungu kwamba kuna vitu ambavyo tayari nimeshavipata mahali hapa, nimeona kabisa kumbe ukisimama kwenye kweli utafanya vitu ambavyo vitakavyokupeleka mbinguni.
Ndio.
Sana.
Ndio.
Pia nataka niwaambie washirika wote wa mahali hapa, msimwache huyu mtumishi, mshikeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huko mjini kuna vitu vya ajabu. Yaani kuna vitu vya ajabu sana. Wewe ukimpata mtu ambaye kisimama kwenye kweli, mshike sana. Yaani mshike sana, msimuache.
Kweli.
Usimuache, mbingu utaiona. Kwa hiyo mshikeni sana baba hapa, mbingu utaiona. Asante sana.
Amina. Makofi na vigelegele.